Hebu sema wajibu. Hebu sema wajibu. Haki. Jifunze kuishi, kutenda kwa haki. Utaona baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Mwinjili Mathayo anasema kwamba unachotaka utendewe na wewe watendee wengine hivyo hivyo. Sasa kuna watu ambao wanataka wao watendewe mema, lakini wao wameishia kutendea watu hiana. Si kweli jamani? Hakuna mtu anayependa kudhulumiwa. Ni kweli sio kweli? Sasa mbona unapenda kudhulumu? Sasa kuna baraka, unataka baraka. Kipimo kile kile unachokipima kwa wengine ndicho utakachopimiwa. Unachokitenda inaamua ya kwamba maisha yako na uzao wako wote sasa na baadaye, inaamua ya kwamba iweje, iwe ni maisha ya baraka au ya laana. Na ndio maana kuna watu ambao wanateseka sasa kwa sababu ya laana iliyopo katika familia, ambao chanzo ni baba na mama au babu na bibi au wahenga wa zamani. Kwa nini? Maandiko yanasema ya kwamba Maombolezo sura ya 5 aya 7, baba zetu walitenda dhambi hata hawako tena, nasi tumechukua maovu yao. Mfano katika Biblia, Kaini alimuua nani? Ndugu yake. Si kweli jamani? Hivi Mungu alimlaani kwa tendo hilo au alimbariki? Alimbariki, alimlaani? Mungu akamlaani. Lakini maisha yaliendelea. Maandiko yanasema ya kwamba Kaini akaja akapata uzao na uzao na uzao, mpaka kwenye uzao wa 6 anatokea mtu anaitwa Lamek. Maandiko yanasema ya kwamba Lamek akapata wake wangapi? Wawili na watoto. Lakini dhambi ambayo aliifanya Kaini ya kumuua ndugu yake Habili, akapata laana. Ile roho ya mauaji na laana inafuata kizazi kizazi mpaka cha 6 kwa Lameki. Maandiko yanasema ya kwamba Lameki naye anamuua ndugu yake, anamuua kijana kwa kumchubua. Maandiko yanasema ya kwamba kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, basi Lameki atalipiwa kisasi mara ngapi? Mara 70. Mwenye adhabu kubwa ni nani? Mwenye adhabu kubwa ni nani? Tumsifu Kristo. Ndio maana kuna wengi inabidi kwenda mpaka kule nyumbani kutafuta kwamba kwa nini haya mateso, kwa nini haya mabalaa, kwa nini hizi vifo visivyoeleweka, kwa nini nyie kuchanganyikiwa, kwa nini nyie mnasoma lakini hampati kazi, kwa nini nyie mmeishia tu kubeba mimba shuleni, kwa nini nyie hammalizi shule, hii laana imetoka wapi, kwa nini watu wanateseka? Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao hawakutenda haki hapo nyuma, ikasababisha balaa, laana katika maisha ya familia na ukoo. Fuatilia hiyo cheni, rudi katika ukoo wako, rudi katika familia, baba, mama, babu na bibi waliomzaa baba na mama, rudi kwenye ukoo. Utakuta wengine walidhulumu. Kuna watu walilia kwa sababu katika ukoo, katika familia walidhulumiwa. Roho ya umaskini imekaa huko ndani. Tumsifu Kristo. Hebu tusome Yeremia sura ya 17 kuanzia ya 5. Yeremia sura ya 17 kuanzia ya 5. Neno la Mungu linasemaje? Yeremia sura ya 17 kuanzia ya 5.
Yeremia sura ya 17 aya ya 15, neno la Mungu linasema, tazama wao waniambia, neno la Bwana liko wapi?
Ndiyo.
Na lije basi.
Ndiyo. Yeremia sura ya 17 aya 5.
Aya 5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Bwana anasema hivi. Maandiko anasema amelaaniwa mtu yule amtegemee nani?
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
Amfanyaye mwanadamu kwa kikaa yake,
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
na moyoni mwake amemwacha nani? Bwana.
Aya 6.
Endelea.
Maana atakuwa kama fukara nyikani,
Maandiko anasema atakuwa kama fukara wapi? Nyikani.
hataona yatakapotokea mema,
Hataona mema yatakapotokea.
bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Ndiyo. Ndiyo.
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana.
Maandiko yanasema ya kwamba amebarikiwa mtu yule amtegemeaye nani? Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye nani? Mwambie jirani yako mtegemee Bwana. Mwambie jirani yako loka anayemtegemee Bwana. Mwambie tena mtegemee Bwana. Sasa wakati mwingine tunasafiri katika mkondo wa laana kwa sababu ya maisha ya nyuma ya asili tulikotoka, ambayo imekuwa chanzo, milango ya mateso, mahangaiko, ufukara na laana katika maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu vizazi vilivyotangulia vimemwacha Bwana, vikategemea miungu, uchawi, uganga, ushirikina, mizimu, mitambiko, wakatoa na kafara mbalimbali. Hiyo wazee wetu walitenda zamani kwa kutokujua, kwa sababu hawakuwa na neema ya Mungu. Lakini pamoja na hayo wameotesha msingi, wameweka msingi wa balaa, mateso, msingi wa laana katika maisha yetu. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaomba baraka, lakini msingi ambao umekubeba ni msingi wa laana, ni msingi wa mateso. Ndio huo msingi nataka uvunje, uingie katika msingi wa kumtumaini nani? Bwana. Amebarikiwa mtu yule anayemtumaini Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba atafananishwa na mti ambao umeoteshwa kando kando ya miti ya mito, ambao jani lake halitanyauka mchana na usiku, daima litastawi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sema amina. Bwana Yesu atusaidie. Mwanzo sura 4 aya 8, kutenda haki. Mwanzo sura 4 aya 8.
Mwanzo sura ya 4
Aya 8.
aya ya 8.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Kaini akamwambia Habili nduguye,
Kaini akamwambia Habili ndugu yake,
twende uwandani.
twende uwandani.
Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Ndio.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Ndio.
Akasema, umefanya nini?
Akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Ndio.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Ndio.
Utakapolima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtolo na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki.
Kaini akamwambia Bwana,
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitilika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtolo na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila naye ataniua. Bwana
Imetosha. Tumsifu Yesu Kristo. Nitasoma aya ya 7. Anasema, kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inapotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini walakini ya kupasa uishinde. Ukitenda vema hutapata kibali. Hili ndio swali ambalo Mungu anamwachia Kaini. Hii inatokea baada ya ndugu hao wawili Kaini na Habili kwenda mbele za Bwana kwa njia ya sadaka. Mmoja anabarikiwa, mwingine analaaniwa. Si kweli eh? Tumsifu Yesu Kristo. Mmoja anabarikiwa, mwingine anafanyaje? Sasa Kaini baada ya kuona ndugu yake amebarikiwa, maandiko yanasema ya kwamba uso wake ukakuchamana, ghadhabu ikamjaa, hasira ikamjaa. Kwa nini? Kwa sababu anaona baraka za Mungu katika maisha ya ndugu yake. Anaona mkono wa Bwana katika maisha ya ndugu yake. Anajiuliza, kwa nini mimi? Mbona hata mimi nimetoa sadaka? Lakini Mungu anamwambia kwamba ukitenda vema hutapata kibali. Kumbe katika kutenda haki, kutenda vema kadiri ya makusudio na mapenzi ya Mungu, ndiko kuna baraka, ndiko kuna kibali.
Kumbe nje ya haki hata kibali cha Mwenyezi Mungu hakipo. Huwezi pata kibali. Huwezi pata kibali. Kama ukitenda vema hutapata kibali. Mwambie jirani yako tenda vema upate kibali. Mwambie jirani yako tenda vema upate kibali. Mwambie tena tenda vema upate kibali. Mwambie tenda haki upate kibali. Tenda haki upate nini? Kibali. Kumbe hata kutoka katika kutoa sadaka, toa kwa haki. Mwambie jirani yako toa kwa haki. Mwambie jirani yako toa kwa haki. Toa kwa nini jamani? Toa kwa haki. Kadiri Mungu alivyokubariki, kadiri Mungu alivyokugusa, tenda haki, utapata kibali, utapata baraka za Mwenyezi Mungu. Sema amina. Sema amina. Amina. Zaburi ya 109 kuanzia ya 16 na kuendelea. Andika vile vile kitabu cha Mithali sura ya 3 aya 27 mpaka aya 35. Mithali sura ya 3 aya 27 mpaka ya 35. Mungu humbariki yeye anayependa haki. Mungu humbariki yeye anayependa haki. Hebu tusome haraka haraka Zaburi ya 109 kuanzia 16, lakini wakati huo mwingine atuandalie Mithali sura ya 3 aya 27 mpaka ya 35.
Zaburi ya 109 aya ya 13.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, wazao wake waangamizwe,
Wazao wake waangamizwe,
jina lao likafutwe katika kizazi cha pili.
Ndio.
14
16 nzie.
16. Kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili,
Anasema kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili,
bali alimfukuza mnyonge na mhitaji.
Hebu anza.
Kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili.
Hebu sema fadhili. Wewe unayemtazama sema fadhili. Hebu sema tena fadhili. Sema wema. Hebu sema wema. Tunaelewa wapendwa eh? Tumsifu Kristo. Maisha ambayo Mungu ametupa kuishi ni maisha pia ya kutegemeana. Tuishi maisha ya fadhila. Kuishi maisha ya nini eti jamani? Ya fadhila. Maandiko yanasema kwamba kwa sababu hakukumbuka kutenda fadhila.
Bali alimfukuza mnyonge na muhitaji.
Alimfukuza mnyonge na
hata akamfisha mtu aliyevunjika moyo.
Hata akamfisha mtu aliyevunjika nini? Moyo. Hapa hebu kumbuka habari za yule tajiri mpumbavu na Lazaro. Yule tajiri mpumbavu na nini jamani? Na Lazaro. Yule tajiri alimtendeaje Lazaro? Lazaro alikuwa mhitaji. Na yule tajiri alikuwa na uwezo wa kumsaidia yule mhitaji Lazaro. Angalia hatima ya yule tajiri mpumbavu. Hatima yake ilikuwa mbaya. Hatima yake ilikuwa inaumiza. Mpaka ikafika sehemu akamwambia Mungu, basi mwambie Lazaro akamwambia wale ndugu zangu yale ambayo alikuwa anayatenda waache kuyatenda, ili na wenyewe wasije kwenye ile moto, wasije kwenye mateso anayopata huko kuzimu. Lakini Mungu anamwambia kwamba hayo hayawezekani. Kwa nini? Kwa sababu kule duniani kuna watumishi, kuna manabii ambao nimewaweka kule, kina Musa wapo na wengine wengi wapo ambao wanaweza wakafanya hayo, wakatenda, wakapeleka huo ujumbe, wakaishi kwa haki, wakatendea wengine haki, wakatenda fadhili. Wakishindwa kama wewe, watakufuata huko huko kwenye mateso, kwenye huo moto. Tumsifu Kristo. Kumbe wakati mwingine kuna uwezo ambao Mungu amepitisha ndani yako ili na wewe uwe msaada kwa wale wasiokuwa na nini? Na uwezo. Kuna wahitaji. Ndio maana kanisa inafundisha matendo ya huruma. Hebu sema matendo ya huruma. Hebu sema matendo ya huruma. Hebu sema tena matendo ya huruma. Matendo ya nini? Matendo ya nini? Ya huruma. Tumsifu Kristo. Sasa kuna wengine wanasubiria matendo ya huruma kwa Kwaresma tu. Hello? Hello? Mungu amekubariki ya kwamba wewe Mungu amekupa vyakula, lakini wewe unakula na familia yako na watu wako mpaka mnatupa.
Kuna baraka za Mwenyezi Mungu. Kutenda haki, kutenda fadhila inafungua milango ya baraka katika maisha yako. Tumsifu Kristo. Wakati mwingine Mungu anakubariki kwa sababu ya hao walioko nyuma yako wanayekutegemea. Halo? Halo? Wakati mwingine Mungu anakubariki kwa sababu kuna wahitaji wengi ambao wanakutazama na umekuwa baraka, umekuwa msaada kwao. Ndio maana Mungu wakati mwingine anakubariki. Lakini unapo block msaada kwenda kwa wahitaji, Mungu naye ana block.